Wakenya hoye! Wafanyikazi hoye! Mheshimiwa Rais William Ruto hoye! Katibu Mkuu Secretary General Atwoli hoye! Wakenya wote ambao wako hapa hoye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kabla sijasema lolote, nimekuomba hapo kwa sababu tuko na viongozi wengi sana na hatukutaka ionekane tu ni kama namba ambayo iko hapa. Kwa hivyo kupitia kwa ruhusa yako, nataka nitambue kwanza ndugu yangu Wycliffe Oparanya aje mbele asalamie kwa dakika moja.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na wenzangu ambao wako hapa siku ya leo, Wakenya oye! Waluhya oye! Wafanyakazi oye! Kwanza nikiwa mmojawapo wa viongozi wa hapa, nataka nikukaribishe hapa magharibi mwa Kenya. Na wewe wakati umefika hapa, wewe mwenyewe umejionea. Unakumbuka siku moja uniambia wa kwanza ya kwamba ukiangalia unaona wale watu wengine wana embrace wewe sana, lakini watu wetu wako polepole. Lakini wewe mwenyewe umeona siku ya leo vile watu wa region hii wana embrace wewe na uongozi wako, na hiyo kwa sababu yale ambayo umefanya wakati wewe umekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi kama mmojawapo wa waziri wako, na umetupa kazi ya kufanya, umeona ya kwamba wewe vile ripoti imetoka, economic report ile imetolewa wiki hii, imeonyesha vile uchumi wa Kenya unaendelea kukua kwa haraka sana, hata kuliko majirani wetu. You have stabilized the economy of this country. The shilling against the dollar is now stabilized for the last 3 years. Inflation umesikia iko chini 4.4% tangu tupate uhuru. I think that is the lowest inflation rate we have had. We can assure you as a community, we are with you and we will continue to be with you 2027. Hapa ni two term. Hiyo ndio tunasikia. Rais Ruto oye! Rais Ruto oye! Harambee! Harambee! William Ruto! Asante.
Asante sana ndugu Wycliffe Oparanya. Sasa nataka